Naam, asante sana studio bana kwa kunikaribisha na mimi niweze kupita na wino mzito kwa siku ya leo. Asante wajomba zangu Exaudi Mtei pamoja na Samson Charles hapo studio. Nami ni John Lupokela. Karibu sana msikilizaji wetu na mtazamaji ambaye unatushuhudia mubashara kabisa. Huu ni wino mzito leo Jumatatu tarehe 3 ya mwezi wa pili mwaka 2025. Jumatatu ni utaratibu wetu wa tuko Kariakoo jijini Dar es Salaam katika kijiwe cha Raha Square kupiga story mbalimbali na wadau, lakini kubwa zaidi ni yale ambayo yameandikwa kwenye magazeti kwa siku ya leo, alafu tunapata uchambuzi, maoni ya wananchi, ni nini hasa ambacho wao wanakiona kwenye yale ambayo yameandikwa. Niko na magazeti mengi sana hapa. Kwa yule ambaye anatusikiliza nimkumbushe tu kwamba anaweza kwenda pale YouTube akaandika East Africa Radio akatupata pale, tuko mubashara kabisa, alafu ana subscribe, mambo yanakuwa mazuri. Mwenyekiti, kwema kwema ndugu yangu, maziwa yamezingatiwa bwana?
Kwema kwema. Kama kawaida.
Bado hujanikaribisha, nisije nikaweka wino hapa kumbe nakuja baadaye bwana nyanyuliwa.
Karibu kwenye kijiwe chetu cha Raha pendwa. Kama kawaida, leo siku ya Jumatatu tuwakaribishe wadau kwenye kijiwe chetu cha Raha. Tuko kwenye uchambuzi wa magazeti. Karibu mtangazaji.
Haya, asante sana bwana Jakaya, mambo yanakwenda ndugu yangu.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu bwana.
Ile ya juzi tumeiona sasa.
Imeonekana.
Ah, basi.
Sema.
Naanza nalo gazeti la Mwananchi, ukurasa wake wa mbele kabisa limeandikwa lenyewe, ushirikiano uchaguzi mkuu, vyama njia panda, msimamo wa vyama na hofu ya kutoaminiana, usaliti vyatajwa, sababu inayoweza kukwamisha vyama vya upinzani kuungana. Mchambuzi afananisha na ngamia kupenya kwenye tundu la sindano. Na sisi pia tulizungumza na vyama viwili pale. Tumezungumza na Chadema, tukazungumza na ACT kwenye ngenga za siasa, ukasikia kile ambacho wenyewe wametoa maoni yao kuelekea uchaguzi mkuu na kuungana. Kabla sijaja kwa Jakaya na wengineo, nianze na ndugu yangu pale. Bwana, vyama vinapigana danadana, njia panda, vielewi nini ni nini kwenye kuungana. Kwa mtazamo wako, nafikiri kuna hiyo haja, umuhimu wa kuungana vitu kama hivyo kuelekea kwenye uchaguzi kama huu? Hapa imeandikwa ushirikiano uchaguzi mkuu, vyama njia panda, vielewi. Wako wengine wanawashutumu wenzao kama wasaliti kwenye kuungana, vitu kama hivyo. Unafikiri kuna hiyo haja kama mwananchi tu huko chini? Karibu. Yeah.
Asante sana ndugu mtangazaji, kwa majina naitwa Uroki Ombeni AC. Mimi nafikiri ni vigumu sana kwa hivi vyama kuungana kwa sababu vyama vingine haviko kwa ajili ya upinzani wa kweli, na hata misingi ya kuanzishwa kwao si kwa ajili ya kuleta changamoto serikalini, ni kwa ajili ya kuonekana kwamba kuna vyama vya upinzani. Kwa mimi nafikiri mitizamo na malengo ya hivi vyama ni tofauti kabisa. Utashangaa kama ninyi mnakumbuka miaka ya nyuma chama cha Kafu kili mwenyekiti wake alikimbia uchaguzi akajiondoa kwenye chama, baadaye chama kikawa na wabunge na madiwani, baadaye akarudi tena kuwa mwenyekiti wa chama. Sasa anawezaje kuungana na chama kingine kama vile ACT au NCCR Mageuzi au Chadema? Kwa hiyo utakuta watu wengi wanashikilia hivi vyama kwa maslahi yao binafsi na kwa ajili ya kujinufaisha wao wenyewe, si kwa ajili ya kuleta changamoto ndani ya chama tawala ili kiweze kukaa kwenye mstari unaokubalika wa kuendesha nchi. Hayo ndio maoni yangu.
Mdau bwana, maoni yake hapo kwa namna hiyo. Tunao wadau wa kutosha. Bwana, kuna kauli ya Isihaka Mchinjita, huyu ni makamu mwenyekiti wa ACT, anasema ACT Wazalendo inataka ushirika huu uanze na mjadala wa pamoja juu ya namna ya kukabiliana na hujuma za uchaguzi ambazo ndio imekuwa changamoto namba moja. Bwana, ACT wenyewe wanaokuungana safi tu, na inaweza ikasaidia kwenye kukabili hasa uchaguzi mkuu ambao unatarajiwa 2025. Jakaya, maoni yako vipi ndugu yangu kwa sasa tulipofika muungano? Maana kuna kauli hapa Joseph Selasini, makamu mwenyekiti wa NCCR Mageuzi, anasema utakumbuka kipindi cha Ukawa kulikuwa na kusalitiana sana, makubaliano yalikiukwa kwa kiasi kikubwa katika kata na majimbo. Hadi sasa NCCR ina maumivu ambayo hayajafutika. Bwana, vipi hili?
Asante. Habari za asubuhi ndugu zangu. Hilo mimi nasema kwa Tanzania kuungana ni ngumu. Kwanza katiba hairuhusu vyama kuungana, jambo la kwanza, labda tu washirikiane. Kama wanataka kushirikiana washirikiane, lakini kuunganisha vyama katiba hiyo haitaki, imekataa. La pili, tuliona uchaguzi wa 2020 Ukawa, jimbo la Segerea, Jimbo la Segerea vyama vyote viliweka wagombea. Alikuwa Julius Mtatiro na Wachadema waliweka. Kariakoo 2015.
15 hiyo.
Asante kwa kunikumbusha. Kariakoo ilikuwa hivyo hivyo, alikuwa Muslim Arsenali. Yaani majimbo yote ya kimkakati ya Kafu yalikuwa kusini. Hii Lindi, Mtwara. Huko kote vyama vingine vya ushirikiano waliweka wagombea. Kwa hiyo kama mjumbe alivyotangulia kuchangia, kila chama kina maslahi yake, japo kila vyama vya siasa jambo la kwanza ni kukamata dola, lakini vingine havipo, vipo kusindikiza vyama vingine. Lakini kwa kushirikiana nchi hii vyama vya siasa, kwa mimi ninavyoona ni ngumu sana kushirikiana kwa pamoja.
Kwa nini kuna ugumu wewe unavyoona?
Ya Rabi nafsi, manake kila mtu anatetea tumbo lake. Hiyo ndio kuna ugumu hapo. Ndio maana ugumu kubwa unakuja kushirikiana ni hapo. Tutayaona 2025. Kwa nini kwanza wameanza sasa hivi wakati uchaguzi ushakaribia? Kwa nini wasifanye baada ya uchaguzi wa mwaka 2020?
Kwa hiyo ulitaka waanze mapema.
Wangeanza mapema. Sasa hivi huu ni uongo wanataka kuuleta. Siasa haifanyagwi hivyo. Baada ya uchaguzi unajadiliwa uchaguzi ujao. Lakini uchaguzi mwezi wa 10, huu mwezi wa pili, ushirikiano gani wanataka kufanya wao? Mimi sioni kama utakuwa na ushirikiano wa vyama vya siasa.
Haya bwana, sawa. Sasa matumaini ya vyama vya upinzani kuunda mseto ili kukikabili Chama cha Mapinduzi CCM katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu kama ilivyotokea 2015 yako njia panda, huku baadhi wakifananisha na ngamia kupita katika tundu la sindano. Hata hivyo, ACT Wazalendo inasema kabla ya kuunda ushirikiano huo, kwanza wanapaswa kuungana kushinikiza kuundwa kwa tume huru ya uchaguzi, huku NCCR Mageuzi ikikumbushia namna ilivyosalitiwa uchaguzi mkuu wa 2015. Bwana, kuna watu wamesalitiwa kumbe. Sasa mwisho wa siku wanaona balaa kwenye kuungana. Ndugu yangu vipi? Tunalitazama kwenye kuungana, tuondoke hapa kidogo kidogo. Na mzee wa mwalimu, mimi namuita mzee wa mwalimu, ana jina lake. Tuanze pale hapo unamaliza.
Mimi naitwa Rogasiani Hamisi Masawe, wengine wanapenda kuniita Jamhuri au mzee wa mwalimu, kama alivyosema mwandishi wa habari mtangazaji. Mimi nasema hivi, huu titiri wa vyama huu unasema unataka kuungana, hii inaonekana ni ndoto tu, wanaotaota tu. Sidhani kama wanaweza kupambana na CCM. Kusema eti vyama upinzani kupambana na CCM sawa sawa na mtu unasema napanda mlima Kilimanjaro nikaupige ngumi ni uvunje vunje. Hiyo itakuwa ni vicheko sana. CCM bado ni imara na itaendelea kuwa imara. Na naomba tu watulie, wasubiri 25.
Hapo hapo 2015, lakini mambo yalionekana kutikiswa hivi
15. Kidogo tu mtikisiko kidogo.
na upinzani.
Lakini hawakufua dafu. Hatukufua dafu, ni mipango tu. Sasa hivi tuko imara zaidi.
Kwa hiyo hata wakiungana haiwezi kafikia vile.
Tena sasa hivi tuna Stephen Masato Wasira tena. Hawawezi tena. Mimi namwaminia Wasira. Ni mtaalamu.
Mdau wewe unasemaje? Tumalizie uchambuzi wako.
Asante sana ndugu mtangazaji, na mimi nichangie kidogo katika eneo hilo. Tulishawahi kusema kwamba kwenye nchi hii namna ya mifumo iliyopo ya uchaguzi, chama pinzani kupita hapo ni kazi ngumu ngumu kweli kweli, kwa sababu mimi naamini hata hivi vyama vingine hivi vipo kwa mipango mahususi kabisa. Unaweza ukakuta chama pinzani kimefika hatua fulani, labda kinataka kuleta shida kwenye nchi, alafu kinatokea chama kingine kinasema sisi tumesaini, tumekubali kwamba huu uchaguzi ulikuwa huru na haki, lakini ukiangalia kuna sarakasi nyingi labda zilifanyika maeneo hayo. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba kuungana kwa hawa bwana haitawezekana. Tulishuhudia kipindi kile Lowassa ameenda Chadema, na wakati huo tayari vyama vile, chama kile kilikuwa kimependekeza Dr. Slaa aweze kugombea. Sasa baada ya kutokea ile sarakasi iliyotokea pale, baadaye ye mwenyewe akasusa pale kwamba hakuendelea tena na kuwaunga, akatoka kwenye kile chama. Kwa hiyo yani ni matumbo ndio yanayowafanya wasiweze kuungana, kwa sababu huyu anaweza akawa analitaka hili jimbo na huyu mwingine akawa analitaka. Kwa hiyo wote wanaweza kuzozana pale. Kwa hiyo kwa kuungana, mimi nafikiri hii CCM itaendelea kwenda mbele na kuendelea kushinda, kwa sababu hawa wenyewe hawaelewani. Wanapanga kunini lakini wanaviziana. Kwa hiyo wanaviziana, huyu nani akishindwa yani kuviziana ndio zaidi.
Wenyewe kwa wenyewe wanaviziana.
Mimi hayo tu mtangazaji.
Haya bwana, mwenyekiti unasemaje? Bwana wenyewe kwa wenyewe wanaviziana.
Mdau kama alivyosema, wenyewe kwa wenyewe hawajakubaliana. Kwa hiyo kama wadau walivyosema wajipange. Sasa hivi uchaguzi umeshakaribia, ilitakiwa huko nyuma ndio waanze kuungana, lakini sasa hivi naona wameshachelewa na kuna vyama vingine ambavyo vimeshaporomoka kabisa. Kwa hiyo wanatafuta kuungana ili wapate nguvu.
Bwana, mdau wangu.